Tukisalia na masuala hayo, waziri wa elimu Daktari Fred Matiangi ametoa maagizo kwa wazazi kulipa viwango vya karo vilivyotolewa na serikali bila kuongeza fedha zozote. Kwenye taarifa rasmi kwa vyombo vya habari jioni hii, Daktari Matiangi amesema serikali ilitoa mwongozo mapema mwaka jana na mkuu wa shule atakayekiuka atachukuliwa hatua kwenye mwongozo huo. Wazazi walio na wanafunzi katika shule za bweni watalipa jumla ya shilingi 66,424 wala si zaidi. Aidha, wale wenye watoto katika shule za kutwa wanafaa kulipa shilingi 22,244. Wazazi wa watoto katika shule za mahitaji maalum kama vile za walemavu watalipa jumla ya shilingi 69,810 kwa mwaka. Aidha, Matiangi amewataka wazazi kuripoti visa vya kutozwa karo zinazozidi viwango hivi kwa wakurugenzi wa elimu katika kaunti.